Nafasi hii mambo ambayo Wakenya wanalia kwamba development haiko balanced. Saa hizi ukienda mahali kuna barabara mzuri, ukichunguza vizuri washawahi kuwa na president. Ukienda mahali wako na maji, ukiangalia walikuwa na president. Ukienda kwenye vikosi vya polisi, ukiangalia jamii gani ambayo iko na watu wengi, unaona walikuwa na rais. Sisi hatutaki urais ili tunyanyase watu wengine. Tunataka urais ili tubalance kazi ya taifa la Kenya, ili kila Mkenya ajihisi kwamba ako kwenye taifa la Kenya na yeye ni Mkenya halisi with certain inalienable rights. Ama namna gani? Hatutaki watu wengine wakuwa kupiga magoti kama viongozi wetu saa hizi karibu wote ambao wamechaguliwa, hauwezi kuona mimi wakiongea lugha mimi naongea namna hii. Wamenyamaza kwa sababu hata wengine wakionekana na mimi siku hiyo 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 amefutwa kazi. Wanatembea na mkia katikati ya miguu. Hiyo mambo ya maisha magumu ya hatutaki. Tunataka tu Kenya kuwe nchi ambayo inakuwa guided by the rule of law. Kama mwananchi anatoa ushuru, huyo mwananchi ako na haki kupata maendeleo. Sio lazima ndio upigie mtu magoti ndio upate maendeleo, hapana. Watu wetu wamepiga magoti mpaka magoti imechipuka kwa sababu ya kwenda kuomba maendeleo. Hii mambo hii ya siasa mbaya hii tunaifunga mwaka 2027, tu balance Kenya yetu mzuri. Wala ambao wanakupigia kura, wala ambao hawakupigii kura, baada ya kura unakuwa president ya watu wote na una balance maendeleo kwa watu wote. Ndio mambo tunataka kufanya hiyo. Sisi hatutaki kutafuta uongozi for the sake of it. Na wala ambao pia tu kule kwa meza tunang'ang'ania kiti ya urais, isikuwe kwamba watu wanakaa chini alafu mnasema wakati huu sisi wote wanne wacha tupigie huyu kura, wacha tuambie huyu Wakenya wampigie kura. Hapana, tunataka kujua nani ambaye ako na hadhi, ako na lengo, ako na moyo wa kubadilisha taifa la Kenya. Maana kuna viongozi ambao wamepewa nafasi kitambo, hiyo nafasi wametumia namna gani? Huwezi kusema kwamba mimi nimesimama hapo mara mbili ama mara tatu ama mara moja, kwa hivyo wakati nafasi yangu. Hapana. Pia Wakenya wako na maoni, wanajua wanataka kwenda wapi katika taifa hili la Kenya. Mambo ya umaskini, hata hapa Vihiga hapa umaskini iko juu sana. Ndio nyinyi vitu watu wa Vihiga hapa wa Maragoli sana sana, wasichana wa Maragoli wanafanya kazi ya maid huko Central Province. Mama akizaa tu ni kupiga simu wapi? Mbale. Wanasema huyu ako na dada yake Mbale na amekuwa mzuri, tafuta dada yako akuja afanye kazi ya uhai. Ukienda kule Nairobi, ukiangalia mtu mwenye ameshika rungu kuchunga watu wakilala usingizi, hata usimsalimie na Kiswahili, mwambie tu uvendi, anajibu, si ndio? Ukienda mahali kuna jamii mingi na mtu amekufa, yule mtu ambaye anachimba makaburi ni nani? Amevuta bangi, amesimama hapa, akiona anapewa kuku, amechimba kaburi, anamwambia kwenda nyumbani. Mpaka siku hizi umaskini imepeleka wanaume Waluhya tunaenda kupasua kuni kwa wakwe ama kwenda kupika tenzi kwa wakwe ili watupewe pesa, vitu ambayo hatukuwa tunafanya kitambo. Hii aibu ya umaskini haiwezi toka kama bado tunafanya siasa ile ambayo haina mwelekeo. Na ndiposa mimi leo nimekuja hapa kuomba watu wetu kwa moyo mkunjufu, for the first time, tafadhali wacha tukuwe na siasa ambayo iko guided. Tusiwe watu wa kupingana sana. Mimi nikikuja hapa niseme sasa wakati huu watu yangu tunaenda direction hii, tukubaliane kwenda direction hii, na mimi najua ile siku Mluhya ataonja utamu ya uongozi, hii mjadala tutakuwa nayo tena, maana mtakuwa mnajua unachagua kiongozi kubadilisha maisha yako, maisha ya watoto yako, maisha ya wajukuu yako, all generations to come. Tuko pamoja watu wetu? Iko watu wamekaa mahali, maana hii ni njama, wakakubaliana kwamba watu wa magharibi lazima wakwishe, wakuwe maskini, wakuwe wakifanyia watu kazi. Na ndiposa Mumias ilikufa, Nzoia wameuza juzi, Pan Paper iliuzwa, Kitinda iliuzwa, hizi majinari zote hakuna factory yoyote ambayo inafanya kazi katika jimbo hili la magharibi. Watoto wetu watatoa wapi kazi? Mtakutana na pesa saa ngapi kama hakuna factory? Sisi tumekuwa tu watu wa kulima mahindi na kulisha watu wengine, na umaskini inaendelea. Nani huyu anatupangia hii njama? Ukiangalia upande wa sekta ya miwa, miwa iko hata hakuna protection ya serikali, lakini wale ambao wanalima chai kidogo kwingi, wanalima kahawa nyingi, Unapata serikali kila saa inaingilia na mabonus na nini na waivers. Mbona pande ya Western, pande magharibi, watu wetu wanakaa wakiumia namna hii? Mimi najua kuna watu wengine tangu azaliwe hapa Mudete hajawaenda mahali pengine, na naona jirani yake ni maskini, yule mwingine ni maskini, anafikiri Wakenya wote wanakaa namna hiyo. Wakenya wote wakae namna hiyo. Kuna sehemu katika taifa la Kenya ambayo watu wanakaa vizuri sana, na mimi natakia watu yangu pia wakae maisha kama hiyo. Mimi naongea namna hii kwa sababu siasa ya Kenya is regional, it's tribal. Ukiangalia kule Ukambani kule, kiongozi ya siasa ni Kalonzo Musyoka. Na Kalonzo Musyoka ndio watu hawajui sana, maana yeye kila mahali anaendanga na Wakamba wote. Hakuna mwenye huwa anabaki nyuma. Hata 2022 hakusimama kiti yoyote, hakupewa hata deputy president kama candidate, lakini mahali aliwaambia Wakamba weka kura yao, waliweka wote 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 wote. Ukienda kule Rift Valley, wa Kalenjin hawezi ngojea President Ruto aende kuomba kura. Kura yao ya urais 2027 ati walimaliza kitambo. Hapa Nyanza Raila akisema wanasemanga, hata akisema right wanaenda nini? Akisema left. Hata katiba walikataa kusoma kwa sababu Raila alikuwa amesoma. Ukienda kule mlimani Mount Kenya, saa hizi mwenye kuongea ni Rigathi Gachagua, si ndio? Hapa kwa Waluhya, jamii namba 2 kwa idadi, msemaji wenu ni nani? Mipango yenu ya siasa, mipango yenu ya siasa inapangwa na nani? Ile jambo wazee wamefanya, ile jambo la muhimu, maana pia kuna watu walitupangia njama, wanajua kwamba ukiunda serikali usipoweka Mluhya hapo watasema hii serikali haijakuwa balance. Wanachukua mtu mmoja wanaweka hapo, wanachukua mwingine wanaweka hapo, lakini hana madaraka. Hizo nafasi wamepewa wale vijana wetu, wamepewa kule Nairobi, hakuna kitu wanaweza kufanya kusaidia sisi. Ubaya ni kwamba wamekubaliana, wanakuja kutuambia sisi tuko namba 3, tuko Waluhya tunadharauliwa kabisa. Mnapewa kiti watu wawili, Mudavadi anasema ni namba 3, Wetangula pia ni namba 3. Alafu ameweka viti kila mtu deputy president na president na kiti ya namba 3. Namba 3 mko watu wawili. Mkifika hapo kila mtu anataka kukaa kwa hiyo kiti. Mnang'ang'ania kiti mpaka nyinyi wote mnasimama tu hamkai sasa. Hiyo aibu hatufanyi nini? Hatutaki, si ndio? Na wakati huu hatutafuti nafasi kwa serikali. Tunatafuta kuunda serikali. Mimi natafuta panga, natafuta kisu ya kwenda kukata nyama. Wengine wanakata, mimi nafanya nini? Maana saa hizo wenzetu hawana kisu. Nyama inakatwa, amengojea Kindiki amaliza ampatie kisu, anasikia nyama imefanya nini? Hii umoja yetu ndio kisu yetu. Na msisahau, umoja wetu ndio kisu yetu, itahakikisha kwamba tunapata haki yetu. Tuko pamoja watu wetu? Tuko pamoja. Sasa nyinyi wamama mko hapa, kwani wale wamama ambao huwa wanawazaa marais wanazaanga aje? Na nyinyi mnazaa aje? Si pia nyinyi mnazaa hivyo hivyo tu? Hata yenu iko smart kushinda wale wengine. Sasa hakuna kusema ati wamama Waluhya hawajazaa wanaume ambao wanaweza kuwa rais wa Kenya. Na tunataka tupewe nafasi 2027. We move this country from primitivity to civilization. Tusikuwe tunaenda kura ni kama tunaenda vita, watu wanajipanga, wengine wanahama. Tusigawe nafasi ya serikali na ukabila. Tusipange miradi ya serikali na ukabila. Na itakikani kwamba ikuwe ni rais anaamua kwamba hiyo barabara itajengwa hapa, hospitali itajengwa hapa, ikuwe ni vile katiba inasema kwamba Wakenya watatoa ushuru, pesa ende kwa consolidated fund, watoe ile budgetary proposals kwamba barabara itajengwa hapa, itajengwa hapa, iende kwa bunge ipitishwe, watu wapate maendeleo by right because every Kenyan pays taxes. Kenya imekwama chini kwa sababu ya uongozi ambayo is not broad minded. Haiangalii masuala ya watu. Na watu wanaenda kule Nairobi, wanapotelea Nairobi, wanaongea about macroeconomics. Mambo ya juu huko na hapa chini people are just worried about basic things of food, shelter, clothing, health and so forth. Kenya ni nchi ambayo inatakana ku address those basic needs. Watu yangu ambao mmekaa hapa, nikisema kwamba mtu mwenye hana shilingi 100 hawezi toka hapa.
Ni wangapi watabaki hapa? Eh? Karibu kila mtu atabaki hapa, si ndio? Kuna wamama hapa amefika miaka 90 kwa maisha yake hajawahi kushika shilingi 5,000 kwa wakati mmoja, aseme hii ni yangu. Yaani ati noti moja, mbili, tatu, nne mpaka ifike tano kwa sasa aseme ni yake. Mimi nadanganya kweli? We have debased our people. Maisha ya watu wetu yameenda chini. Mtu akikuwa mgonjwa ama watoto wakikuwa wagonjwa, maana mara nyingi wanashikwa tu ugonjwa mara moja, malaria wako watatu. Mama akienda hospitali akinunua dawa ya mtoto mmoja, akienda nayo nyumbani, hii dawa watoto wote wanagawana, si ndio? Huwezi kunywa hadi 2 times 3, wewe unakunywa tembe sita mtu mmoja, na wenzako pia ni wagonjwa. Sasa wana multiply, kila mtu anameza mbili mbili. Tuko na resistance because of poverty. This shame, hii aibu ndogo ndogo ni jukumu la serikali, sio jukumu la NGO ama kanisa ama jirani. It is the responsibility of government. Maana sisi wote tunachanga pesa tuko and address our social economic challenges. Ni jukumu la serikali kuhakikisha kwamba haya matatizo ya wananchi yote inaangaliwa vizuri. Tumekuwa taifa la kusema uongo. Wanatangaza kwamba elimu ya primary na secondary inaitwa basic education, wanasema ni free, lakini kila siku watoto wetu wamefukuzwa huko kwa barabara na nyumbani kwenda kutafuta kazi. Ama Vihiga hawafukuzwi, lakini kule wamesema elimu ya basic education is free, wameweka inaitwa capitation. Hii maneno hatuwezi kukubali. We live bad lives because we have accepted kwamba that's our fate. Lakini saa hizi we want to confront these challenges with courage, without fear na watu wetu. Musa aliona Canaan lakini hakufika huko, si ndio? Mimi naamini mimi ni Joshua, nimeona Canaan na nitafikisha watu wangu Canaan. Hii Canaan lazima tufike, si ndio? Na mimi nataka kuomba Mwenyezi Mungu, indeed Mungu mimi najua huko, and our church people, our clergy, muombee mtu Mluhya kiongozi aondoe kitu kwa roho inaitwa wivu. Wivu kwa Waluhya viongozi ni kubwa sana. Mluhya anaona ni afadhali yeye akuwa akiimba wimbo ya watu wengine kuliko kuunda wimbo yake na imbe, ama imbe ya ndugu yake, hawezi kubali hiyo. Sasa akiambia aenda imbe ya watu wengine, anaimba kweli kweli. Sasa hao siku hizi ndio wanafanya empowerment, wanaenda wanaimba imba huko, watu watoa pesa huko, viongozi hadhi ya juu. Is a shame. Kazi ya assistant chief ndio naona kiongozi, waziri ama speaker ndiye anafanya kula kwa empowerment. Oh, huko na 100 leta, piga makofi, oh, na kuambiwa dance dance hapa kama watu ambao hawana nini. Hiyo maneno hiyo lazima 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 ikwishe. So watu wa Vihiga, safari yetu ya ukombozi wa Mluhya imeanzia Mudete. Tumeelewana watu yangu? Watu wa Vihiga, mkituleti down, muanze kuyumba yumba, hii safari haitafika mahali natakana kufika. Mimi nikitoka hapa leo naenda nikijua kwamba watu wa Vihiga wako chonjo, wako ngangari, wako tayari kuungana na Waluhya wengine tubadilishe taifa la Kenya. Muko tayari? Vihiga, muko tayari? Wacha nione Vihiga, wacha nione Vihiga, wacha nione Vihiga, wacha nione Vihiga. Sisi hatutapoteza.